Bismillahi rahmani rahim. Ad-darsu sadisa ashara, somo la 16. Ameandika hapo isnadul fi'li yuridu ila dhamair, kuegemeza kitendo yuridu kwenye dhamiri. Yuridu kwa maana anataka, hiki ni kitendo cha wakati uliopo. Yuridu, arada ametaka katika wakati uliopita, arada wakati uliopo inakuwa yuridu. Naam. Kwa hiyo ameweka jedwali hilo, akaanza upande wa kulia alfailu wawu aljamaa, wawu aljamaa, kisha kushoto akaandika dhamairu alfa'il aljam'i, akaanza hapo dhamiri za wengi. Sasa kwa wawu aljamaa inakuwa at-tullabu yuriduna, wanafunzi wanataka, at-tullabu yuriduna. Ukishuka chini nunu niswati, nuni hiyo ya wanawake, at-talibatu yuridna, at-talibatu yuridna, inakuwa hivyo, wanafunzi wanataka, hasa inakuwa ni wanawake. Kisha akarudi wau jamaa, antum, ninyi. Sasa antum turiduna, ninyi, au ni wanaume wengi, antum turiduna, ninyi mnataka. Kwa nunu niswa, wanawake wengi ambao wanawazungumzisha inakuwa antunna turidna, ninyi mnataka, antunna turidna. Naam. Na dhamiri ya wengi wenye kuzungumza kwa maana sisi, nahnu nuridu, sisi tunataka, nahnu nuridu. Kisha tukienda upande wa kushoto, alfailu ameandika hapo dhamirun mustatirun, anza na huwa, huwa. Kisha kaenda upande wa kushoto dhamairu alfa'ili almufrad, dhamiri ya fa'il mmoja, huwa. Manake akatoa mfano hapo, Hamidun yuridu, Hamidun anataka, Hamidun yuridu. Kwa kwenye yuridu hapo fa'il ni dhamiri ambayo inakuwa ni huwa, dhamirun mustatirun, makadirio yake ni huwa, yeye anataka, ambaye huyo yeye inarudi kwa Hamid, kwa sababu fa'il anakuja haji kabla ya kitendo, anakuja baada ya kitendo. Naam, kusema Hamidun yuridu, kwa mtu akiuliza yuridu fa'il ni nani hapa, sema fa'il hapa ni dhamirun mustatirun, dhamiri iliyostiriwa, makadirio yake ni huwa, ambayo huyo huwa mwenyewe ndio Hamid, Hamidun. Naam. Kwa muundo wa sentence Hamidun hapa anakuwa ni mubtada, jina Hamidun hapa ni mubtada na fa'il ni dhamirun ambayo ni huwa, dhamirun mustatirun. Ikija dhamiri ya mwanamke, hiya Aminatu turidu, Amina anataka, Aminatu turidu, hiya turidu. Naam. Dhamirun mustatirun anta, anta turidu. Naam, wewe unataka, anta turidu. Naam, mwanaume huyo. Mwanamke ya ulmukhataba inakuwa anti turidina, wewe unataka, mwanamke, anti turidina. Naam. Kwa mwenye kuzungumza ana uridu. Naam, ana uridu. Kisha kushoto kaweka tu ni vitu vya kukamilisha, ilikuwa ni upande wa mwanaume mwanamke. Hamidun yuridu, hiyo ni almudhakkar. Kwa mwanamke Amina turidu, hiyo ni almuannath. Vile vile anta turidu, hiyo ni almudhakkar. Anti turidina, almuannath. Ana uridu, hii ni kwa wote, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Naam. Kisha shuka chini nasema af'alu alladhi muannathuhu ala wazni fu'ala. Naam. Naam, af'alu alladhi, maana hapo kuna majina ambayo yapo katika uzani wa af'al. Majina haya wingi wake unakuwa ni katika uzani wa fu'alau. Akisema idha jaa al-lawnu ala wazni af'ala, pindi itakapokuja rangi katika uzani wa af'al, fa inna muannathahu yakunu ala wazni fu'ala, basi jina hilo hilo kwa ukike wake sasa, ukike wake utakuwa katika uzani wa fu'alau. Mfano akisema ahmaru, nyekundu, ahmaru, ili ni jina la kiume. Ikiwa unataka usifie kitu cha kike kwa rangi hiyo hiyo nyekundu, utasema humarau, humrau. Naam, humrau katika uzani wa fu'ula, fu'ulau. Naam. Kwa hiyo kitabun ahmaru, kitabun ahmaru, kitabu chekundu. Sayaratun humrau, gari jekundu. Sayaratun humrau. Abyadu ni nyeupe, ikiwa ni kwa kike itakuwa ni baydau. Naam.
Sayaratun bayda, gari jeupe. Aswadu nyeusi, upande wa kike itakuwa saudau. Asfaru ya njano, upande wa kike itakuwa safrau, njano, safrau. Naam. Kisha anasema mbele hapo, naam, lihyatu Ibrahima, ndevu za Ibrahim, baydau ni nyeupe, wa lihyatuka saudau, na ndevu zako wewe ni nyeusi. Lihyatu Ibrahima baydau, kwa lihya kwa sababu jina la kike imekuwa habari yake ni bayda. Wa lihyatuka, na ndevu zako wewe, saudau nyeusi. Hadhihi sayaratu khadrau, hili gari ni la kijani. Akhdaru kijani, jina la kiume akhdaru, ikiwa ni jina la kike khadrau. Wadhalika zarqau, na lile ni la bluu. Azraqu ni ya bluu, ikiwa ya kike zarqau. Hadha alqalamu alahmaru jamilun, hii kalamu nyekundu ni nzuri. Wa tilka alhaqibatu alhamrau jamilatun, lile begi jekundu ni zuri. Wa tilka alhaqibatu alhamrau jamilatun, na lile begi jekundu ni zuri. Naam. Kisha kaandika af'alu wa fa'lau mamnu'ani min as-sarfi, majina haya mawili mfano ahmaru na hamrau, yote haya ni mamnuani, manake hayasarifiki. Ndio maana mwishoni ukitazama utaona yana dhamma moja. Kwa upande wa kiume na upande wa kike kote majina haya ni mamnuu min as-sarfi. Naam. Al-alamu al-ma'dulu, al-alam maana jina maalumu, al-ma'dulu lililobadilika. Al-alamu al-ma'dulu maanahu, maana yake alladhi taghayyara min halatin ila halatin ukhra, ni jina ambalo limebadilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Wayakunu ala wazni fuala, na linakuwa katika uzani wa fuala. Alalamu almadulu mamnuun min as-sarfi, jina hili maalum ambalo limebadilika, ambalo limetoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, pia ni mamnuun min as-sarfi. Akasema mfano wa majina hayo ni Umaru, jina Umaru, ili jina ni mamnuu min as-sarfi. Kisha Zufaru pia ni mamnuu min as-sarfi, Hubalu, Zuhalu. Naam. Sema qila, imesemwa inna aslaha, asili ya haya majina, mfano Umaru asili yake ni Amirun, Amirun. Naam. Naam. Kisha Zufaru asili yake ni Zafirun, na Hubalu asili yake ni Habilun, vile vile Zuhalu asili yake ni Zahilun. Kwa haya ni majina ambayo yapo, Umaru ni maarufu zaidi. Na kwa majina kama haya ni mamnuu min as-sarfi, maana sehemu ya kasra inakuwa na fatha. Kisha naandika mbele Umaru na Amrun. Umaru kwa dhamma moja, Amrun kwa dhamma mbili. Asema alfarqu bainahuma, tofauti baina ya majina haya mawili. Asema mmoja Umaru mamnuu min as-sarfi wa Amrun laysa mamnu'an min as-sarfi. Umaru ni mamnuu min as-sarfi na Amrun si mamnuu min as-sarfi. Tofauti ya pili nasema alwau fi Amrin, hii wau ambayo iko mwishoni mwa jina Amrin, Amrun kuna wau mwishoni. Nasema hiyo wau litafriq bainahuma fi alkitabati, ni kwa ajili ya kuweka tofauti baina majina haya mawili katika uandishi. Utakapoona Umarun, utakapoona Umaru bila ya wau mwishoni unajua hii ni Umaru. Ukiona kuna wau mwishoni unajua hii ni Amrun. Namba tatu, fil i'rabi, katika mabadiliko sasa, mabadiliko ya haya majina. Amrun yurfa'u bidhamma, naam, wa yunsabu bil fathati wa yujarru bil kasrati. Jina hili Amrun linakubali dhamma, yani sehemu ya rafu linakuwa na dhamma, sehemu ya nasbu linakuwa lina fatha amran, na sehemu ya jarri, sehemu ya kasra linakuwa lina kasra amrin. Amma Umaru fayurfa'u bidhamma, jina Umaru linakuwa na rafu kwa dhamma, wa yunsabu bil fathati, na sehemu ya nasbu linakuwa na fatha, wa yujarru bil fathati, na sehemu ya jarri pia linakuwa na fatha, li'annahu mamnu'u min as-sarf, kwa sababu lenyewe ni mamnu'u min as-sarfi. Kwa katika hali zake za kubadilika rafu, nasbu na jarri, amrun halina changamoto yoyote, linakubali fatha, dhamma na kasra. Lakini Umaru kwenye rafu linakuwa na dhamma, kwenye nasbu linakuwa na fatha, na kwenye jarri pia badala ya kuwa na kasra linakuwa na fatha. Sababu ya nne anaandika hapo tabqa alwaw, inabakia wau fi amrin, katika jina hili la Amru, fi halatai, Arrafi wal jarri, katika hali ya rafu na hali ya jarri. Kwa kwenye dhamma inakuwa amrun, waw inakuwepo. Kwenye jarri vile vile amrin, waw inakuwepo. Naam, amrun wa amrin. Watuqallabu alwawu alifan fi halati nasbi, na hiyo wao katika hali ya nasbi sasa inabadilishwa kuwa fatha, amran, amran. Kwa hiyo kwenye amran utaona alif imeandikwa mwishoni hapo. Naam, hata mfano amthilatun, aina amrun wa aina umaru, iko wapi amrun na iko wapi umaru? Raaitu amran wa umara, nimeona amran na Umar, tofauti hiyo katika uandishi. Dhahabtu ila amrin wa umara, nilienda kwa Amr na kwa Umar. Naam, kwa hiyo Umar sehemu ya kasra hapo imekuwa na fatha. Kisha ameandika akharu na ukhra, majina hayo mawili akharu na ukhra. Akharu muannathuhu ukhra. Naam, akharu ni jina la kiume, la kike linakuwa ni ukhra. Wa kilahuma mamnuu min as-sarfi, na majina yote hayo ni mamnuu min as-sarfi. Mifano, kharaja min al-fasli Hamzatu wa talibun akharu, ametoka darasani Hamza na mwanafunzi mwingine. Talibun akharu. Naam. Kwa upande wa kike, kharajat min alfasli Suadu wa talibatun ukhra, ametoka darasani Suad na mwanafunzi mwingine. Naam, talibatun ukhra, talibun akharu, talibatun ukhra. Raaitu alyawma mudarrisana wa mudarrisan akhara la a'rifuhu, nimemuona hii leo mwalimu wetu, wa mudarrisan akhar, na mwalimu mwingine, la a'rifuhu, simfahamu. Naam, wa mudarrisan akhara la a'rifuhu, na mwalimu mwingine ambaye simfahamu. Hafidhtu surata arrahmani wa suratan ukhra, nimehifadhi suratu arrahman na sura nyingine. Naam. Kisha tutajifunza kwenye hili somo neno dhu. Dhu kwa maana ya mwenye. Naam. Dhu min al-asma'i al-khamsa, ni katika majina matano. Kwenye Kiarabu kuna majina matano ambayo haya yatakuja hapo mbele insha Allah. Majina hayo ni maalum, ndio maana yameitwa majina matano na yako matano tu. Katika hayo ni dhu. Anasema yurfa'u bilwawi, neno hili dhu linakuwa na rafu kwa wau kama hapo dhu, maana ni sehemu ya dhamma, lenyewe lina wau. Wa yunsabu bil alif, na linakuwa na nasbu kwa alif. Dha wa ma ba'dahu mudhafun ilayhi majrurun, na jina ambalo linakuja baada yake linakuwa ni mudhafun ilayhi majrurun, linakuwa lina jarri, aidha kwa linakuwa na kasra au na alama nyingine badala wa kasra. Pia hajaandika, lakini pia sehemu ya jarri linakuwa ni dhi kwa ya, dha kwa sehemu ya fatha, dhu sehemu ya dhamma na dhi sehemu ya kasra. Mfano, indi daftarun dhu waraqin musattarin, ninalo mimi daftari lenye kurasa zenye zilizopigwa mistari. Indi daftarun, ninalo mimi daftari, dhu lenye, waraqin karatasi, musattarin zenye mistari. Ishtaraitu daftaran dha waraqin musattarin, nimenunua daftari lenye kurasa zenye mistari. Dha waraqin wa waraqin mudhafun ilayhi. Naam. Kisha nasema fi qaryati, katika kijiji changu, masjidun, kuna msikiti, dhu manaratin aliyatin, msikiti wenye nguzo iliyo juu. Fi qaryati masjidun, katika kijiji changu kuna msikiti, dhu manaratin aliyatin, msikiti wenye nguzo iliyoenda juu, maana ndefu. Naam. Raaitu masjidan dha manaratin aliyatin, nimeuona msikiti wenye nguzo ndefu. Kwa katika sentensi zote hizi jina ambalo linakuja baada ya dhu au dha linakuwa ni mudhafun ilayhi. Naam. Na hajatoa mfano wa neno hili dhi likiwa lina dhu likiwa ni sehemu ya jarri. Mfano unasema sallaitu fi masjidin dhi manaratin aliyatin, nimeswali kwenye msikiti wenye nguzo iliyoenda juu, nguzo ndefu. Fi masjidin dhi manaratin. Kisha nasema anwa'u ma, aina za ma. Ma laha anwa'un kathiratun, ma maana ipo aina nyingi. Minha, katika hizo, ma almausula, ma ambayo inakuwa kwa maana ya alladhi au allati, bimaana alladhi. Mfano akulu ma taakulu, nakula kile ambacho unakula wewe. Maana yake ni mtu akisema akulu alladhi taakulu, nakula kile ambacho unakula wewe. Ai ashay alladhi taakulu, nakula kitu ambacho wewe unakula.
Naam. Nasitu ma qulta, nimesahau kile ulichosema. Nasitu ma qulta, maana nasitu alladhi qulta, nimesahau kile ambacho ulisema. Naam. Nasitu ma qulta li, nimesahau kile ambacho uliniambia. Afhamu ma taqulu, nafahamu kile ambacho unasema. Saashtari ma turidu, nitanunua ambacho wewe unataka. Saashtari ma, nitanunua kile ambacho turidu, unataka. Aina ya pili, ma alistifhamia, ma ya kuulizia sasa. Naam. Lisuali, kwa ajili ya swali. Masmuk, lipi jina lako? Ma hadha, nini hiki? Naam. Ma dhalika, madha taktubu, nini unaandika? Na ma ya tatu ni ma annafia, ma ya kukanusha. Linafi lismi wal fi'li, hili linakanusha jina na kitendo. Ma indi kitabun, sina mimi kitabu, sina kitabu. Ma indi qalamun, sina mimi kalamu. Ma fahimtu darsa, sijafahamu somo. Ma adri, sijui. Naam. Kwa ma adri, ma fahimtu, hapo ni vitendo hivyo vinakanushwa. Ma indi kitabun, hapa nakanusha jina, sina kitabu. Na mwisho ni ghairu. Ghairu ismun yustamalu linnafi, ni jina lenye kutumika kwenye kukanusha pia. Wa ma ba'dahu mudhafun ilayhi majrurun daiman, na jina ambalo linakuja baada yake ni mudhafun ilayhi na linakuwa ni majrur daiman, siku zote. Mfano, indi waraqun musattarun wa waraqun ghairu musattarin, nina mimi karatasi zenye mistari na karatasi, nina mimi karatasi zenye mistari na karatasi zisizokuwa na mistari. Wa waraqun ghairu musattarin, na karatasi zisizokuwa na mistari. Hadha alkhabaru sahihun, hii habari ni sahihi, iko sawa. Wa dhaka alkhabaru, na habari ile, ghairu sahihin, haiko sawa. Ghairu sahihin, haiko sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu as-sadis ashara, somo la 16. Ameanza hapa shekhe rahimahullahu wajazahu Allahu khairan, Allah mlipe khairi. Al-abu anasema baba, aturiduna shay'an min as-suqi ya abnai, ya abnai. Aturiduna, je mnataka, shay'an, kitu chochote, maanake min as-suqi ya abnai, kutoka sokoni, enyi wanangu. Aturiduna shay'an min as-suqi ya abnai, je mnahitaji kitu, mnataka kitu kutoka sokoni, enyi wanangu. Ana alana adhhabu ila almasjid, mimi sasa naenda msikitini. Wa saadhhabu ila as-suqi ba'da as-salat, na nitaenda sokoni baada ya swala. Ana alana adhhabu ila almasjid, mimi hivi sasa naenda msikitini. Wa saadhhabu ila as-suqi, hiyo sin hapo inaonyesha wakati ujao. Wa saadhhabu, na nitaenda, ila as-suqi, sokoni, baada as-salati, baada ya swala. Nasema watoto, al-abna'u na'am, ndio. Nuridu ashya'a kathiratan, tunataka vitu vingi. Nuridu, tunataka, ashya'a, vitu, kathiratan, vingi. Nasema baba, madha turidu ya Umaru, nini unataka ewe Umar? Madha turidu ya Umaru, nini unataka ewe Umar? Nasema Umaru, uridu qalaman, nataka kalamu. Uridu qalaman. Naam, qalaman maf'ulun bihi, maana ina fatha, kile kinachotakiwa. Uridu qalaman. Nasema al-abu, ama indaka qalamun, je hauna kalamu? Ama indaka qalamun, je hauna kalamu? Anasema Umaru, bala. Kwa nini nasema hivyo? Ninayo, bala, ninayo. Indi qalamun azraq, ninayo mimi kalamu ya blue. Indi qalamun azraq, ninayo mimi kalamu ya blue. Uridu qalaman ahmara, nataka kalamu nyekundu. Uridu qalaman ahmara, nataka kalamu nyekundu. Kwa azraq, ahmar, majina ni mamnuu min as-sarf, maana mwishoni unakuta ina dhamma moja na hapa ina fatha moja. Nasema al-abu, madha turidu anta ya Amru, nini unahitaji wewe ewe Amru? Amru hiyo kwa mwishoni kunakuwa kuna wau. Ya Amru, ewe Amru. Nasema Amru, uridu daftaran, nataka daftari. Uridu daftaran, nataka daftari. Nasema al-abu, amashtaraitu laka daftaran fi al-usbu'i al-madi, hivi sikununulia wewe daftari katika wiki iliyopita? Amashtaraitu laka daftaran fi al-usbu'i al-madi, je sikununulia daftari katika wiki iliyopita? Nasema Amru, bala, kwa nini? Ndio ulininunulia. Walakinna dhaka daftara waraquhu ghairu musattarin, lakini ile daftari Karatasi zake si zenye mistari. Walakinna dhaka daftara, daftara nakuwa na fatha hapo kwa sababu ni mbadala wa ismu lakinna ambayo ni dhalika, iko sehemu ya fatha. Walakinna dhalika daftara, lakini ile daftari, waraquhu, hiyo ndio khabaru lakinna, waraquhu ghairu musattarin, karatasi zake si zenye mistari. Uridu daftaran dha waraqin musattarin, nataka daftari lenye kurasa, lenye karatasi zenye mistari. Uridu daftaran dha waraqin musattarin, nataka daftari lenye karatasi zenye mistari. Nasema baba, madha turidu anta ya Hishamu, nini unahitaji, nini unataka wewe ewe Hisham? Madha turidu anta ya Hisham, nini unataka wewe ewe Hisham? Nasema Hisham, ana ma uridu shay'an alana, mimi sitaki chochote hivi sasa. Ana ma uridu shay'an alana, mimi sitaki chochote hivi sasa. Nasema baba, aina akhuka alhusainu, yuko wapi kaka yako alhusainu? Aina akhuka alhusainu, yuko wapi kaka yako alhusainu? Anasema Hisham, huwa fil hammami, yeye yuko bafuni. Huwa fil hammami, yeye yuko bafuni. Kisha anasema al-abu, baba, madha yuridu huwa, nini anataka yeye? Madha yuridu huwa, nini anataka yeye? Anasema Hisham, huwa yuridu halawa, yeye anataka pipi. Halawa ni pipi au vile vitu vitamu vitamu, halawa. Naam. Ikiwa ni moja tutasema halwa, kwa pipi moja tutasema halwa, zikiwa nyingi halawa. Kisha anasema al-abu, madha turidna ya banat, nini mnahitaji ninyi mabinti? Madha turidna, mabinti wengi hao, nini mnataka ya banatu, enyi mabinti? Anasema Aisha tu, ya abati, e baba yangu, anta ishtaraita li milafan qabla usbu'in, wewe ulinunulia mimi faili kabla ya wiki. Ulinunulia mimi milaf ni faili la kuhifadhia vitu, kuhifadhia nyaraka yani. Uridu alana milafan akhar, nataka hivi sasa faili nyingine. Uridu alana milafan akhara, nataka hivi sasa faili nyingine. Nasema alabu, madha turidina anti ya Hafsatu, nini unataka wewe ewe Hafsa? Madha turidina anti ya Hafsatu, nini unataka wewe ewe Hafsa? Nasema Hafsatu, uridu haqibatan, nataka begi au mkoba. Uridu haqibatan. Nasema baba, ama indaki haqibatun, je hauna mkoba? Ama indaki haqibatun, je hauna mkoba? Nasema Hafsatu, bala, ninao. Indi haqibatun hamra, ninao mimi mkoba mwekundu. Haqibatun hamra, sababu haqiba jina la kike, hamra nayo inakuwa hivyo ni ya kike. Qalamun ahmaru, kalamu jina la kiume inakuwa ahmaru. Haqibatun jina la kike inakuwa hamrau. Uridu haqibatan ukhra saudaa, nataka mkoba mwingine mweusi. Uridu haqibatan ukhra saudaa, nataka mkoba mwingine mweusi. Kwa hapo saudaa ni sifa, ndio maana imekuwa ya kike kwa sababu ni sifa ya haqiba. Na ukhra vile vile ni sifa. Haqibatan ukhra ni sifa ya kwanza, saudaa sifa nyingine pia. Nasema al-abu, madha turidina ya Suad, nini unataka ewe Suad? Madha turidina ya Suad, nini unataka ewe Suad? Nasema Suad, indi mistaratun saghiratun, ninayo mimi rula ndogo. Indi mistaratun saghiratun, ninayo mimi lugha rula ndogo. Naam. Uridu ukhra kabiratan, nataka rula nyingine kubwa. Uridu ukhra kabiratan, nataka nyingine kubwa. Nasema baba, madha turidina anti ya Laila, na nini unataka wewe ewe Laila? Wa madha turidina anti ya Laila, na nini unataka wewe ewe Laila? Nasema Laila, uridu mushafan dha harfin kabiri, nataka mushaf, msahafu wenye herufi kubwa. Uridu mushafan dha harfin kabirin, nataka msahafu wenye herufi kubwa. Kwa yule ambaye atakuoa apeleke mahari kwa ajili ya Laila. Nasema al-abu, ama turidina shay'an ya Salma, je hautaki chochote ewe Salma? Ama turidina shay'an ya Salma, je hautaki chochote ewe Salma? Nasema Salma, bala, nahitaji. Uridu mu'jaman ingliziyan, nataka kamusi ya Kiingereza. Wa akhara faransiya, na nyingine ya Kifaransa. Uridu mu'jaman, nataka kamusi ingliziyan ya Kiingereza. Wa akhara faransiyan, na nyingine ya Kifaransa. Kamusi ya Kiingereza na kamusi ya Kifaransa. Anasema al-abu, ama turidu ummuki shay'an, je hataki chochote? Je hataki mama yako kitu chochote?
Ama turidu ummuki shay'an, je, hataki mama yako kitu chochote? Anasema Salma, ma adri, sijui. Aasaluha, je nimuulize? Aasaluha, je nimuulize? Anasema alabu, naam. Isaliha, ndiyo muulize. Isaliha sababu ni mwanamke. Isali, isaliha, muulize. Kwa ni mwanaume, isalha, isalha. Anasema Salma, takhruju thumma tadkhul ba'da qalil, anatoka kisha anaingia baada ya muda mchache. Taqulu innaha turidu thalathata amtarin min hadha alqumash. Taqulu, anasema innaha, kwa hakika yeye, turidu thalathata amtari, anataka mita 3. Amtar ni wingi wa mitrun, mitrun ni mita, zikiwa nyingi amtar. Thalathata amtari ni mita 3, min hadha alqumash, kutokana na hiki kitambaa. Alqumash ni kitambaa, vitambaa hivi vya kununua. Khudh hadha an-namudhaja ya abati, chukua hii sample. An-namudhaj ni sample, sample ya kitu kingine yani. Maana chukua kama hii ni sample, alete kitambaa kama hiki. Khudh hadha an-namudhaja ya abati, chukua hii sample ewe baba yangu. Nasema labu saashtari lakum ma turiduna insha Allah, nitawanunulia ninyi vile ambavyo mnahitaji, vile ambavyo mnataka insha Allah. Saashtari lakum, nitawanunulia ninyi ma turiduna, ma kwa maana ya vile ambavyo mnavitaka. Ma turiduna, kwa hiyo ma hapo ni ina maana kama ile ismu mausul. Saashtari lakum allati au alladhi turiduna, vile ambavyo mnavitaka insha Allah, akitaka Allah. Tamarinu, mazoezi. Swali namba 1, ajib anil asilati alatiyati, jibu maswali yafuatayo. Namba 1 anasema mata yadhhabu al-abu ila suqi, ni wakati gani anaenda baba sokoni? Mata yadhhabu al-abu ila suqi, wakati gani anaenda baba sokoni? Namba 2, madha yuridu al-Husainu, nini anataka al-Husainu? Madha yuridu al-Husainu, nini anataka al-Husainu? Namba 3, madha turidu Suadu, nini anataka Suad? Namba 4, man alladhi yuridu al-mistarata, ni nani ambaye anataka rula? Man alladhi yuridu al-mistarata, ni nani ambaye anataka rula? Namba 5, madha turidu al-ummu, nini anataka mama? Madha turidu al-ummu. Naam, al-ummu turidu thalathata amtarin min al-qumash. Mama anataka mita 3 za kitambaa fulani. Swali namba 2, sahih ma yali, sahihisha kile kinachofuata. Sahih ma yali, sahihisha kile kinachofuata. Namba 1 anasema yuridu Umaru qalaman azraqa, anataka Umar kalamu ya blue. Yuridu Umaru qalaman azraqa. Namba 2, yuridu Hishamun ashyaa kathiratan, anataka Hisham vitu vingi. Yuridu Hishamun ashyaa kathira, anataka Hisham vitu vingi. Namba 3, Hafsatu indaha haqibatun saudau, Hafsa ana yeye mkoba mweusi. Hafsatu indaha haqibatun saudau, Hafsa ana yeye mkoba mweusi, nadhani ni mkoba mwekundu ambao yuko nao. Haqibatun hamrau. Namba 4, Alhusainu fi lmatbakhi, Alhusaini yuko jikoni. Alhusainu fi lmatbakhi. Kwa hiyo haya maswali tutayajibu kulingana na hiyo habari hapo juu. Swali namba 3, dhaa fi lfaraghi fima yali alfi'l yuridu, weka kwenye sehemu za wazi za kile kinachofuata kitendo yuridu baada isnadihi ila dhamairi almunasibati, baada ya kukiegemeza hicho kitendo kwenye dhamiri zenye kunasibiana. Na kuna yuridu, kuna turidu, yuridina, uridu, mfano hivyo. Madha dash ya ikhwanu, nini maana nini mnataka enyi ndugu? Al ikhwan, watu wengi hao. Kwa itakuwa madha turiduna, madha turiduna ya ikhwanu. Namba 2, ukhti dash hadha alqalama, atasema dada yangu anataka hii kalamu. Kwa tusema ukhti maana yake ni hiya, ukhti turidu hadha alqalama. Kwa hiyo hiya inaenda sawa na anta, hiya turidu, anta turidu, hiya anataka, wewe unataka. Na kwa hivyo hivyo sentensi namba 3 mpaka namba 10. Swali namba 4, yasalu almudarrisu kullan min at-tullabi hadhaini as-su'alaini, anamuuliza mwalimu kila mwanafunzi maswali haya mawili. Madha turidu, swali la kwanza, madha turidu, nini unataka? Swali la pili, madha yuridu zamiluka, nini anataka rafiki yako? Madha yuridu zamiluka, nini anataka rafiki yako? Naam, ala marhalataini, katika hatua mbili. Fi almarhalati alula, katika hatua ya kwanza, yuhaddidu almudarrisu jawaba at-talibi, mwalimu anaweka jibu maalum kwa ajili ya mwanafunzi. Wa yutimu Dhalika, na natimia hilo imma bil ishara ila ashiyaa, aidha kwa kuashiria vitu kwamba madha turidu, kitu gani nataka, afu mwalimu anaashiria kitu fulani kwamba jibu nataka kitu hiki hapa. Wa imma bikitabati asma'i ashiyaa, au pia kwa kuandika majina ya vitu ala sabura, juu ya ubao. Mwalimu anaandika hapa simu, anaandika nyumba, anaandika gari. Kwa mwanafunzi akiulizwa anajibu kwa yale ambayo yameandikwa ubaoni. Uridu sayaratan, naam, uridu qalaman, mfano hivi. Wa fil marhalati thaniyati yakunu aljawabu ghaira muhaddadin, na katika hatua ya pili jawabu linakuwa si maalum, maana mwanafunzi anajibu kwa vile atakavyo yeye. Naam, kwa mwalimu mwanafunzi ataulizwa madha turidu, atajibu yeye uridu hatifan, nataka simu. Madha turidu, atajibu uridu qamisan, nataka kanzu. Swali namba 5, dha fi lfaraghi, weka kwenye sehemu ya wazi, fima yali, katika kile kinachofuata, muannath alasma'i dalla, ukike wa majina yenye kujulisha, ala alalwani kama huwa muwaddahun fil amthilati, majina yenye kujulisha rangi kama ilivyowekwa wazi kwenye mfano. Mfano amesema qalamun ahmaru, kalamu nyekundu. Qalamun jina la kiume, ahmaru sifa ya kiume hiyo, nyekundu. Kisha mbele haqibatun, mkoba, jina la kike inakuwa hamrau, mkoba mwekundu. Sha'run aswadu, nywele nyeusi. Mbele katika lihyatun, lihyatun ni ndevu, lihyatun saudau, ndevu nyeusi. Na mindilun abyadu, leso nyeupe. Waraqatun baydau, waraqatun baydau, karatasi nyeupe. Naam. Milafun asfaru, faili la njano. Milafun asfaru, mbele imeandika sayaratun, kwa itakuwa sayaratun safrau, gari la njano. Sayaratun safrau. Kwa hivyo hivyo kwenye qamisun akhdaru utaweka mbele shajaratun. Rajulun asmaru, asmaru ni hii rangi tunaita maji ya kunde, asmaru. Naam, kwa Kiingereza nadhani ni brown. Rajulun asmaru, mtu ambaye ana rangi ya brown. Naam. Imraatun samrau, mwanamke wa brown mwenye rangi hiyo. Swali namba 6, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Mutaamilan al-asmaa ad-dallata, hali ya kuzingatia majina yenye kujulisha, ala alwani, kujulisha rangi. Naam. Moja, sha'ru ra'si aswadu, nywele za kichwa changu ni nyeusi. Sha'ru ra'si aswadu, nywele za kichwa changu ni nyeusi. Walihyati baydau, na ndevu zangu ni nyeupe. Walihyati baydau, na ndevu zangu ni nyeupe. Naam. Kwa sababu sha'r ni jina la kiume imekuwa aswadu, lakini lihyatu ni jina la kike, ndio maana imekuwa baydau. Namba 2, uridu qalaman azraqa, nataka kalamu ya blue. Uridu qalaman azraqa, nataka kalamu ya blue. Wa haqibatan hamraa, na begi jekundu. Wa haqibatan hamraa, na begi jekundu. Naam. Namba 3, huwa asmaru, yeye ni majekunde au yeye ni wa brown. Wa zawjatuhu aidan samrau, na mke wake vile vile ni wa brown. Naam. Huwa asmaru wa zawjatuhu aidan samrau, yeye ni majekunde na mke wake pia ni majekunde. Namba 4, sayaratul mudiri khadrau, gari la mudiri ni la kijani. Sayaratul mudiri khadrau, gari la mudiri ni la kijani. Wa sayaratul mudarrisi baydau, na gari la mwalimu ni jeupe. Na gari la mwalimu ni jeupe. Namba 5, hadhihi albaqaratu as-saudau jamilatun, huyu ng'ombe mweusi ni mzuri. Hadhihi albaqaratu as-saudau jamilatun, huyu ng'ombe mweusi ni mzuri. Kwa swali namba 6 mpaka namba 10 tutayafanya hayo na kuyatuma kwa admin insha Allah. Swali namba 7 sema dha fi alfaraghi fima yali, weka kwenye sehemu zilizo wazi katika kile kinachofuata. Kalimatan tadullu ala launin munasibin, neno lenye kujulisha rangi yenye kunasibiana. Na kwa kama ni rangi ambayo ni sifa ya jina la kiume, basi itakuwa rangi ya jina la kiume. Ikiwa ni jina la kike itakuwa rangi pia jina la kike. Namba 1, sha'ru ra'sika, nywele za kichwa chako, kwa sababu ni sha'r jina la kiume. Kwa sha'ru ra'sika tunaweza kusema aswadu, nywele za kichwa chako ni nyeusi. Walihiyatuka, na ndevu zako, baidha, mfano ni nyeupe, baidha, au unaweza kusema saudau ni nyeusi pia, mfano hivi. Namba 2, haqibati, begi langu, haqibati unaweza kusema hapo baidha ni jeupe. Namba 3, hati qalaman azraqa, lete kalamu ya blue. Hati qalaman azraqa wa waraqatan baydaa, Leta kalamu ya bluu na karatasi nyeupe. Waraqatan bayda, na karatasi nyeupe. Kwa hivyo swali namba 4, namba 5 mpaka namba 9 utayafanya hayo na kuyatuma kwa admin insha Allah. Swali namba 8 nasema taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Andika hapo Khalidun, majina hayo, Hamidun, Aliyun, Hishamun, majina ya kawaida hayo. Lakini majina kama Umaru, Zufaru, Hubalu na Zuhalu, majina haya ni mamnuu min as-sarfi, mamnuu min as-sarfi. Naam. Nasema hapo mbele Hubalu ismu sanamin, jina la sanamu, wa Zuhalu ismu kaukabin, jina la nyota. Hubalu na Zuhalu. Naam. Kwa majina haya ni mamnuu min as-sarfi kwa sababu asili yake inaonekana yalitokana na, mfano kama Umar ilikuwa ni Amirun ikawa Umaru, Zufar ilikuwa ni Zafirun ikawa Zufaru, hivyo hivyo Hubalu na Zuhalu. Kisha namba 9 anasema taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Namba 1 sehemu alif ameandika hadha talibu ismuhu Amrun, huyu mwanafunzi jina lake ni Amr. Amrun kuna wao mwishoni. Namba 2 anasema aina Amrun, iko wapi Amru? Aina Amrun, iko wapi Amr? Namba 3 anasema dharaba Amrun Umara, amempiga Amr kumpiga Umar. Dharaba Amrun Umara, amempiga Amr kumpiga Umar. Kwa Umar ndiye alipigwa, ndio maana amekuwa na fatha. Namba 4 Amrun talibun jadidun, Amr ni mwanafunzi mpya. Amrun talibun jadidun ni mwanafunzi mpya. Sehemu ba anasema araaita Amran, je umemwona Amr? Araaita Amran, je umemwona Amr? Namba 2 saala almudarrisu Amran as'ilatan kathiratan, alimuuliza mwalimu kumuuliza Amr maswali mengi. Saala almudarrisu Amran, alimuuliza mwalimu kumuuliza Amr as'ilatan kathira, maswali mengi. Dharaba Amrun Umar, dharaba Umaru Amran, amempiga Umar kumpiga Amran. Dharaba Umaru, Umar ndo alimpiga Amr. Naam. Na sehemu jim ameandika hapo namba 1, hadha kitabu Amrin, hiki ni kitabu cha Amr. Hadha kitabu Amrin, hiki ni kitabu cha Amr. Liman hadha alqalamu, ni nani hii kalamu? Liman hadha alqalamu, ni nani hii kalamu? Huwa li Amrin, hiyo kalamu ni Amr. Huwa li Amrin, hiyo kalamu ni Amr. Namba 3 nasema laibtu maa Amrin, nilicheza pamoja na Amr. Laibtu, naam, nilicheza maa Amrin, pamoja na Amr. Kwa hiyo kwenye sehemu ya rafu au sehemu ya dhamma, Amrun inakuwa hivyo, Amrun na kuna wao mwishoni, Umar inakuwa hivyo na dhamma moja. Sehemu ya nasb au fatha, Amran kunakuwa kuna alif mwishoni kwenye Amr, lakini Umar inakuwa hivyo Umara kwa fatha tu moja. Na sehemu ya kasra Amrin inakuwa na kasra mbili na wao inakuwepo. Umara kwa vile ni mamnuu min as-sarf inakuwa na fatha Umara. Namba 10 nasema iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Sehemu ya kwanza nasema kharaja min alfasli Hamzatu wa talibun akharu, ametoka darasani Hamza na mwanafunzi mwingine. Akharu, akharu pia ni mamnuu min as-sarfi. Naam. Hadha baituna, hii ni nyumba yetu. Walana baitun akhar, na tunayo sisi nyumba nyingine. Walana, na tunayo sisi, baitun akharu, nyumba nyingine. Dakhala almaktabata qabla qalilin, ameingia maktaba kabla muda mchache. Almudiru, mudir. Wa rajulun akharu, na mtu mwingine. La arifuhu, mtu huyo mwingine simfahamu. Dakhala almaktabata qabla qalilin, ameingia maktaba kabla muda mchache. Almudiru wa rajulun akharu la a'rifuhu, na mtu mwingine, mtu huyo simfahamu. Namba 4, ghaba alyawma Bashirun talibun akhar, ameghibu hii leo, maanake hajapatikana Bashir na mwanafunzi mwingine, hawa watoro. Naam. Ghaba alyawma, ameghibu, maanake amekosekana leo, Bashirun wa talibun akhar, na mwanafunzi mwingine. Raaitu fil matari, nimeona airport. Mudarrisana, mwalimu wetu, wa mudarrisan akhar, na mwalimu mwingine. Raaitu fil matari mudarrisana, nimemuona airport mwalimu wetu, wa mudarrisan akhar, na mwalimu mwingine. Sehemu ya pili sasa ni akhar, ikiwa ni sifa ya kike itakuwa ni ukhra, kama andika hapo. Saahfadhu alyawma surat arrahmani, nitahifadhi hii leo surat arrahman, wa suratan ukhra, na sura nyingine.
Wa suratan jina la kike hilo, kwa inakuwa ni ukhra. Naam. Namba mbili, indi sa'atun jamilatun, ninayo mimi saa nzuri. Indi sa'atun jamilatun, ninayo mimi saa nzuri. Wa sayashtari li ammi sa'atan ukhra, na ataninunulia mimi ammi yangu saa nyingine. Wa sayashtari li ammi sa'atan ukhra, na ataninunulia mimi ammi yangu saa nyingine. Naam. Namba tatu, ghabat amsi, alighibu jana, maana yake kupatikana. Hafsatu wa talibatun ukhra, Hafsa na mwanafunzi mwingine. Talibun akhar, mwanafunzi wa kiume huyo, mwanafunzi mwingine. Talibatun ukhra, mwanafunzi huyo kike, inakuwa ni ukhra. Namba nne, hati tufahatan ukhra ya ummi, lete tufaa jingine ewe mama yangu. Tufahatan jina la kike hilo, ukhra. Namba tano, raaitu fil maktabati Laila wa talibatan ukhra, nimemwona maktaba Laila na mwanafunzi mwingine. Raaitu fil maktabati Laila, nimemwona maktaba Laila wa talibatan ukhra, na mwanafunzi mwingine. Na swali namba 11 nasema akmil aljumla alatiyata biwad'i akhara au ukhra fi alfaraghi, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kuweka either akhar au ukhra kwenye sehemu zilizo wazi. Na kuna pamoja, darastu lughata at-turkiyya, nimesoma lugha ya Kituruki. Wa lughatan, na lugha, sababu lugha ni jina la kike, itakuwa wa lughatan ukhra, na lugha nyingine. Na katabtu risalatan ila abi, nimeandika ujumbe kwa baba yangu. Wa risalatan ukhra ila ummi, na ujumbe mwingine kwa mama yangu. Wa risalatan ukhra ila ummi, na ujumbe mwingine kwa mama yangu. Namba tatu, saala almudarrisu Khalidan, alimuuliza mwalimu kumuuliza Khalid. Wa taliban akhara, na kumuuliza pia mwanafunzi mwingine. Wa taliban akhara, na mwanafunzi mwingine pia alimuuliza. Kwa hivyo swali namba 4 mpaka namba 10 tutafanya hayo na kuyatuma kwa admin insha Allah. Namba 12, taamal almithal, zingatia mfano. Thumma akmil aljumla alatiyata, kisha kamilisha sentensi zifuatazo. Biwad'i, kwa kuweka dhu au dha fil faraghi. Dhu itakuwa hivi sehemu yenye dhamma au sehemu ya rafu, na dha itakuwa ni kwenye sehemu ya nasbu au fatha. Na hili neno tusema kwamba ni maana yake ni mwenye. Dhu kitabin, mwenye kitabu. Naam. Indi daftarun dhu waraqin musattarin, ninalo mimi daftari lenye karatasi zenye mistari. Li indi daftarun, ninalo mimi daftari dhu waraqin musattarin, lenye karatasi zenye mistari. Hadha mushafun dhu harfin kabirin, huu ni msahafu wenye herufi kubwa. Hadha mushafun, huo ni msahafu dhu harfin kabirin, wenye herufi kubwa. Namba sentensi za chini nasema ishtaraitu daftaran, nimenunua daftari. Daftaran maf'ulun bihi au maana fatha. Dha, kwa hiyo dha inakuwa ni sifa ya daftari. Nimenunua daftari, daftari lenyewe hilo. Dha warakin ni lenye karatasi, musattarin zenye mistari. Ishtaraitu daftaran dha waraqin musattarin. Naam. Nimenunua daftari lenye kurasa, lenye karatasi zenye mistari. Kisha mbele anasema uridu mushafan dha harfin kabirin, nataka msahafu wenye herufi kubwa. Uridu mushafan dha harfin kabirin, nataka msahafu wenye herufi kubwa. Naam. Sentensi namba moja imeandika indi daftarun, ninalo mimi daftari. Indi daftarun kwa itakuwa ni dhu, kwa sababu daftarun ina dhamma, iko sehemu ya rafu. Kwa hiyo dhu pia itakuwa ni sehemu ya rafu kwa herufi yake hiyo wau, dhu kwa wau. Dhu ghilafin jamilin, nataka daftari lenye jalada zuri, ile cover la nje. Ghilaf, ile cover la nje. Indi daftarun, ninalo mimi daftari dhu ghilafin jamilin, lenye cover nzuri. Mbili, uridu daftaran, nataka daftari. Daftaran mansubu na fatha, kwa hiyo pia itakuwa ni dha kwa nasbu. Uridu daftaran dha ghilafin akhdara, nataka daftari lenye cover la kijani. Uridu daftaran dha ghilafin akhdara, nataka daftari lenye cover la kijani. Namba tatu, raaitu ma'a almudiri rajulan, nimemuona pamoja na mudiri mtu. Rajulan mansubu hiyo. Rajulan dha lihyatin baydaa, mtu mwenye ndevu nyeupe.
Raaitu maa almudiri, nimemwona pamoja na mudiri, rajulan, mtu mwenyewe, dha lihyatin baydaa, mwenye ndevu nyeupe. Namba nne, aina talibu aljadidu, yuko wapi mwanafunzi mpya? Dhu nadharati aljamilati, mwenye miwani nzuri. Aina talibu aljadidu dhu nadharati aljamilati, yuko wapi mwanafunzi mpya mwenye miwani nzuri? Namba tano, man hadha arrajulu dhu sha'ri tawili, ni nani huyu mtu mwenye nywele ndefu? Man hadha arrajulu, nani huyu mtu dhu sha'ri tawili, mwenye nywele ndefu? Hivi hivyo swali namba 6 mpaka namba 11 utayafanya hayo na kuyatuma kwa admin insha Allah. Namba 13 anasema taamal al-amthilata al-atiyata, zingatia mifano ifuatayo. Li ma al-mawsula, mifano ambayo inaelezea hii ma al-mawsula, ma ambayo inafanya kazi ya majina ya mausul kama alladhi na allati. Madha taakulu, nini unakula? Madha taakulu, nini unakula? Ya Ali, ewe Ali. Nasema Ali, akulu ma taakulu, nakula kile ambacho unakula. Akulu ma taakulu, nakula kile ambacho unakula. Nasema kwenye mabano hapo, ai ashay alladhi taakulu, kitu ambacho wewe unakula. Kwa tunaona hii ma inafanya kazi kama alladhi. Kisha kaleta sentence hapa, madha tashrabu ya Aba Bakarin, nini unakunywa ewe Abu Bakar. Madha tashrabu ya Aba Bakarin, nini unakunywa ewe Abu Bakar. Nasema ashrabu ma tashrabu, nakunywa kile ambacho wewe unakunywa. Ashrabu ma tashrabu, nakunywa kile ambacho wewe unakunywa. Naam. Namba mbili, afhamu ma taqulu, nafahamu kile ambacho unasema. Afhamu ma taqulu, nafahamu kile ambacho unasema. Namba tatu, saashtari ma turidu, nitanunua kile ambacho unataka. Saashtari ma turidu, nitanunua kile ambacho unataka. Kwa hivyo sentence namba 4, namba 5. Namba 6 ni aya. Qala Allahu ta'ala fi surati Saf, amesema Allah mtukufu katika surati Saf, lima taquluna, kwa nini mnasema ma la taf'alun, yale ambayo hamyafanyi. Lima, kwa nini, taquluna, mnasema ma, yale ambayo la taf'alun, hamyafanyi. Namba 7 vile pia, waqala ta'ala fi surati al-Kafirun, amesema Allah mtukufu katika surati al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi ambao mmekufuru, enyi makafiri. La a'budu ma ta'budun, la a'budu, siabudu, ma, vile ambavyo, ta'buduna, mnaabudu ninyi. La a'budu, siabudu, ma ta'buduna, vile ambavyo mnaabudu ninyi. Namba 8, waqala ta'ala fi surati Ali Imran, amesema Allah katika suratu Ali Imran, sanaktubu ma qalu, sanaktubu, tutaandika, ma, yale ambayo, qalu, wameyasema. Sanaktubu ma qalu, tutaandika yale ambayo wameyasema. Namba 14 kaandika hapo taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Ma annafia, ma ya kukanusha hiyo. Mfano, ma indi kitabun, sina mimi kitabu. Ma indi kitabun, sina mimi kitabu. Ma fahimtu darsa, sijafahamu somo. Ma fahimtu darsa, sijafahamu somo. Ma adhiri, sijui. Ma adhiri. Namba mbili, ma alistifhamia, ma ya kuulizia. Ma hadha, nini hiki? Masmuka, lipi jina lako? Madha taktubu, nini unaandika? Na ma ya aina tatu, mal mawsulat, ma ya ile kama alladhi. Akulu ma taakulu, nitakula kile ambacho unakula. Saashtari ma turidu, nitanunua kile. Saashtari ma turidu, nitanunua kile ambacho unataka. Lima taquluna ma la tafaluna, kwa nini mnasema yale ambayo hamyafanyi? Naam. Namba 15 ameandika hapo taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Ma uridu shay'an, sitaki kitu. Ma uridu shay'an, sitaki kitu. Ma akaltu shay'an, sijala kitu. Ma akaltu shay'an, sijala kitu. Ma raaitu shay'an, sijaona kitu. Ma raaitu shay'an. Ma fahimtu shay'an, sijafahamu kitu. Ma fahimtu shay'an, sijafahamu kitu. Namba 16, naqulu, tunasema alquranu kitabullahi, Qur'ani kitabu cha Allah. Alquranu kitabullahi, Qur'ani kitabu cha Allah. Qara'tu alqur'ana, nimesoma Qur'an. Qara'tu alqur'ana, nimesoma Qur'an. Ahfadhu alqur'ana, nahifadhi Qur'an. Ahfadhu alqur'ana, nahifadhi Qur'an. Kisha nasema Sheikh, wanaqula, tunasema Indi thalathatu masahifa, ninayo mimi misahafu mitatu. Indi thalathatu masahifa, ninayo mimi misahafu mitatu. Wada'tu almushafa ala almaktab, nimeweka msahafu juu ya meza. Wada'tu almushafa ala almaktab, nimeweka msahafu juu ya meza. Naam. Aqra'u min almushaf, nasoma kwenye mushaf. Aqra'u min almushaf. Kwa hiyo anaonyesha hapa tofauti ya matumizi ya alquran na almushaf. Kisha namba 17, taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Ghairu, ghairu hii inatumika kwenye kukanusha. Hadha alwaraqu musattarun, hii karatasi ni yenye mistari. Wa hadha alwaraqu ghairu musattar, ghairu musattarin, na hii karatasi si yenye mistari. Wa hadha alwaraqu ghairu musattarin, na hii karatasi si yenye mistari. Hadha alkhabaru sahihun, hii habari ni sahihi, iko sawa. Hadha alkhabaru ghairu sahihin, hii habari haiko sawa. Hadha alkhabaru ghairu sahihin, hii habari haiko sawa. Naam, ghairu jina la mbele yake linakuwa ni mudhafun ilayhi, linakuwa lina kasra. Naam. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Mushafun, msahafu, wingi wake ni masahifu, misahafu. Halwa ni vitu vitamu kama pipi, vikiwa vingi halawa. Safun ni safu, sufufu zikiwa nyingi, safu nyingi, safu kama za kwenye swala au safu za darasani wanafunzi wanavyojipanga. Qumashun ni kitambaa, vikiwa vingi aqmishatun, vitambaa. Namudhajun ni sampo, sampuli. Namadhiju, sampuli nyingi. Suratun ni sura, sura ya kwenye sura ya sura, yani kichwa, yani uso. Naam, sura ya uso. Zikiwa nyingi suwarun, sura nyingi. Naam. Dhayiqun ni yenye kubana, dhayiqun yenye kubana, maana nyembamba, yani kitu chenye kubana. Akharu maana kwa maana nyingine au mwingine, kwa mwanamke au kwa kitu cha kike inakuwa ni ukhra. Asmaru ni rangi hiyo maji ya kunde, kwa mwanamke au kitu cha kike samrau. Musattaru ni yenye mistari. Shay'un ni kitu, shay'un ikiwa vingi ashya'u. Ashya'u ni mamnu min as-sarf, ndio maana ina dhamma moja. Ghaba yaghibu, ghaba amekosekana, maana ameghibu, hajapatikana. Yaghibu anaghibu. Ishtara amenunua. Yashtari ananunua. Ishtara yashtari amenunua, ananunua. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.